بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na البيت النبوي وقفات وتأملات. Tulifikia الوقفة 13. قال مزاحه صلى الله عليه وسلم مع أهله. Katika mambo ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake, alikuwa akifanya mizaha, dhihaka na wake zake. قال من حسن تودده وتلطفه صلى الله عليه وسلم أنه كان يمزح مع زوجاته. Katika uzuri wa mahaba yake Mtume sallam kwa wake zake na upole aliokuwa nao Mtume sallam na wake zake, alikuwa akifanya mzaha, dhihaka na wake zake. Kama jaa an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat zaratna Saudatu radhiyallahu anha wa hiya bint Zam'a. Saudatu bint Zam'a ndio mke wa kwanza aliyemuoa Mtume sallam baada ya kufariki kwa Khadija, kisha akafuata Aisha radhiyallahu anha. Na Sauda alikuwa mtu mzima mpaka ikafikia wakati akahisi kuwa mimi hali yangu sasa ilivyofikia ni mtu mzima. Ile siku yake ambayo Mtume sallam alikuwa akija kwake, akampa Aisha radhiyallahu anha ili abakie pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauda alikuja kumzuru Mtume sallam na Aisha radhiyallahu anha. Nataka tufahamu kuwa huyu pia ni mke wa Mtume sallam. Kwa yeye pamoja na Aisha itakuwa ni wake wenza, aje kumtembelea mke mwenzake katika nyumba yake. Na hivi ndivyo walivyokuwa ummahatul mu'minin, walikuwa wakizungumza vizuri, wakitembeleana. Qala fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baini wa bainaha, Mtume sallam akakaa baina yangu mimi na Sauda katikati. Ihda rijlaihi fi hijri wa ihda rijlaihi fi hijri Sauda. Kwa hiyo itakuwa mguu mmoja umeshikana na paja la mke wake wa upande huu na mmoja, yani bimaana wako karibu sana, wako karibu sana, yeye yuko katikati alayhi salatu wassalam. وفي رواية قالت أتيت لرسول الله صلى الله عليه وسلم بخزيرة طبختها. خزيرة وتاجكوا لحم يقطع صغارا ويصب عليه الماء الكثير فإذا نضج ذر عليه الدقيق. Ni aina ya upishi walikuwa wakipika kwa nyama hukatwa kisha ikachemshwa na maji mingi, ikachemshwa ikaiva vizuri, kisha ikamwagwa juu yake unga. Kwa Aisha alikuwa amepika akamletea hiki chakula nyama Mtume sallam. Faqultu li Sauda radhiyallahu anha kuli, sababu amekuja kuwatembelea, akamwambia Sauda, na wewe pia kula.
Faabat Saudatu, Sauda akakataa kula. Faqalat laha Aisha la taakuli au la ulatikhanna wajhaki, asa ule wivu hapo kaanza, utakula ama nitakupaka huu unga huo wa nyama kwenye uso wako, yani utakula. Faabat, akakataa. Fawada'at Aisha yadaha fil khazira, Aisha akaweka mkono wake kwenye ile nyama hivi. Falatakhat biha wajha Sauda, kisha akamfuta usoni Sauda. Fadhahika an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akacheka sana alipofanya hivyo, Mtume sallam akacheka. Fawadaa fakhidhahu laha ay li Sauda hatta ta'khudha haqqaha, kama kumgusa hivi na paja lake, mlipize, usikubali ufanye hivyo. Waqala altikhi wajhaha, na wewe pia mfute kwenye uso wake vile alivyokufanya. Falatakhat wajhi, Aisha sema akanifuta na mimi kwenye. Waqalat Aisha fadhahika an-nabii sallallahu alayhi wasallam aidan, Mtume sallam akawa yuwacheka, awacheka wote wawili. فمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه فنادى يا عبد الله يا عبد الله. Mara akaja Umar bin Khattab, na hii wataja wanaovioni kama ilivyokuja katika taaliq hapo chini, dhanna an-nabi sallam annahu sayadkhul وقد يكون هذا قبل فرض الحجاب, kabla ya kufaradhishwa hijab ilikuwa wakiingia katika majumba yao bila ya hodi wala kila mtu, kabla ya kufaradhishwa hijab. Kwa Mtume sallam aliposikia sauti ya Umar akaona ataingia ndani ya nyumba yake, na hali ni ile sasa, watu huyu mpaka huyu usoni na huyu mpaka huyu usoni, hali haiko vizuri kidogo. Faqala ya Abdullah, yani kama mzuia Umar usiingie. Faqala lahuma Rasulullah sallam, Mtume sallam akamwambia wake zake, quma faghsila wujuhakuma, kimbieni mkaoshe nyuso zenu. Umar yuaja huyo. قالت عائشة، عائشة سيما فما زلت أهاب عمر لهيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم إياه, kutoka siku hiyo nilimheshimu sana Umar, nilivyoona heshima ya Mtume sallam kwa Umar. Ya Mtume sallam alikuwa akimheshimu sana Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Sema nilipoona hivyo kutoka siku hiyo nikawa namuheshimu sana Umar. Inna hadha an-naw' من حسن المزاح والمداعبة فيه تقرب الرجل من زوجته. Aina hii katika mzaha mzuri. Kuna mzaha uko aina mbili. Kuna mzaha si mzuri, kuna maneno mtu aweza kutoa yeye ona ni Dhihaka lakini ya kuudhi. Hii hakuwa Mtume sana akifanya, lakini alikuwa akifanya mzaha mzuri ambao wamkaribisha mume kwa mke wake. Hii yatakikana. Wafihi husnu taamurihi ma'aha, na ndani ya mzaha kama ule kuna kuamiliana kuzuri baina ya mke na mume. Si kuingia katika nyumba yani hakuna mzaha, afanyi mzaha na mke wake, daima yeye yuko serious, hacheki, azungumzi kwa dhihaka na mke wake na watoto wake. Hii makosa. Yatakikana wakati mwingine saatan fasaha, wewe wafanya dhihaka mke wako, wazungumza maneno ya kumfurahisha. Kuna wengine hakuna mzaha isipokuwa mzaha wa kuudhi tu ndani ya nyumba. Yaani mzaha wake akiutoa ni ule wa kumuudhi mke wake. Na hii iko nyingi sana. Anaweza kuingia kwa mfano akaona mke wake maskini ampata tabu huko kujipamba na nini, akaingia kama hii ndio mfano nini? Basi nilikuwa nafikiria unaangukiwa na jivu. Maana la hivyo ulivyokaa mke wangu salala hivi ndio kujipamba. Yeye uona dhihaka, lakini dhihaka za kuudhi hizo, za kumuudhi yule mke. Au akatoa dhihaka yote nyingine yote ambazo za kuudhi, lakini yale ambayo ya kufurahisha yeye hana ya kufurahisha, daima yeye zake za kuudhi tu. Wallahu almusta'an.
Na mwenzake akapika kwa mfano chakula fulani, ikawa yofanya dhihaka na kile chakula amuudhi tu yule mke. Mfanya nini wewe? Hii supu, hii supu hii. Oh, supu mimi nilikuwa nafikiria nini? Akaanza kutaja kitu pale ili aone kuwa kile alichokipika si kizuri. Hizo ndo dhihaka anazo tu yeye, kazi yake dhihaka zake za kuudhi. Hii makosa, hii itakuwa ni makosa. Kwa hivyo husn almizah walmudaaba, kule kutaniana kwa maneno mazuri humkaribisha mume kwa mke wake. وهذا التزاور بين أمهات المؤمنين رضي الله عنهن في حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه بيان لجو الألفة والمحبة الذي كان يسود البيت النبوي على صاحبه الصلاة والسلام. Na huku kutembeleana kwa wakeze Mtume sallam katika uhai wake. Manake leo mume aweza kuwa na wake wawili ama watatu, hivyo vita vilivyokuwa hapo yeye huviwezi. Mtihani kweli kweli, balaa. Yule mume akifa ndo de basi swahiba swahiba swahiba, mmemtesa yule mume mpaka akakoma, apata huku hili, huku akienda apata hili, ankuwa swahiba baada ya kufa yule mume. Ha, waona marafiki wakubwa ati hakuna kama, mbona hamkuwa marafiki nyinyi wakati wa uhai wa yule mume? Angalau akapata utulivu katika nyumba yake. Kwa utakuta kuwa mara nyingine hata huu urafiki hasa wanawake wa siku hizi ni urafiki ule wa kirongorongo tu, si wa kweli, yani ajifanya tu. Na kuna wengine pengine labda yule mume alioa hakujua yeye, akafa akaletewa. Sasa waona yule pia ana watoto kule wawili watatu hivi, nasema simsamee kule aliko, kwani alikuwa ataka msamaha wako, ataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, huo wako kaa nao mwenyewe. Ikiwa hili nkosa wewe waliona, basi msamaha wako kaa nao mwenyewe, hana haja nao. Ashakufa mwanzo, kuachia zahma mwenyewe utajipanga huko. Silikuwa ulete balaa. Sasa makosa makubwa sana wanawake wafanya. Ule wivu uko, lakini sio kupita mipaka. Kuna wanawake hupita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliweka. Jambo la wivu liko, lakini kuna wengine wapita pita mipaka kabisa, mpaka kuna wanawake husema wallahi, na haya maneno wayasikia kuwa afadhali alhamdulillah yule mume wangu anzini, lakini la, yule wako anaoa, afadhali yule wangu anzini atatubia. Yani yuradhi ende ya kazini akafanya uchafu wa zina mpaka apate mtoto nje ya ndoa, sababu ile kuzini yaonekane kabisa, yani mpata mtoto nje ya ndoa, kisha ile rabsha ndani ya nyumba hivi, so basi nishatubia. So alhamdulillah ntubia mume wangu, lakini yule wako anaoa, yani bimaana wako ndo hajaacha, yuko pamoja naye yule, si kama yule alizini. Wallahi wako wanawake wana ni afadhali mume wake azini kuliko huku ni kupita mipaka vibaya sana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa yuko mwanamke namna hii, basi ajue ni muovu, muovu sana, kukiri jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza kwa maneno makali sana, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hata kukaribia usikaribie. Yeye asema afadhali, kuna afadhali hapo. Wallahu musta'an. Kwa wakeze Mtume sallam katika uhai wa Mtume sallam walikuwa wakitembeleana, na tumesoma mara ngapi kuwa kama kikao kilichopita Safia radhiallahu anha aenda kwa Aisha, niombe radhi kwa Mtume sallam. Hafsa na Aisha wakiwa pamoja wakizungumza vizuri, hili jambo lilikuwepo yani. Kwa hivyo ile jau na mazingira ya mahaba yalikuwepo mpaka baina ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa wivu ulikuwepo, siku walikuwa hawana wivu baina yao, la, ule wivu upo, lakini pamoja na wivu waliokuwa nao waliuweka katika mipaka ya nini? Mipaka ya sheria, si kupita mipaka. Na wakati wowote akipita mpaka tu, Mtume sallam alikuwa akiwafundisha adabu. Kama Zainab Alipomwambia Mtume sallam kuangamia wangu waje umchukue umpe yule Yahudia, akamgura miezi mitatu, akamgura akamwacha haendi kwake miezi mitatu, kwa sababu hapa sasa amepita kidogo. Kwa hivyo atakamfundishe kuwa hapo usifike, yani ule wivu uwepo, lakini usipite mipaka. Kuna wengine wanawake mumewe basi ameoa, basi ana shughuli nyingine, usijishughulisha na shughuli zake, anketi yule naambiwa, yule naambiwa, utakufa mama na ugonjwa wa moyo. We shughulikia na mambo yako, shughulikia mambo yako wewe. Ye shughuli yake kubwa afikiria yule yuko kule, yule ankwenda hivi, yule ankwenda vile, na ameweka maspai wamwangalie tu yule. Kisha na hawa maspai sasa wakiwa hawana habari ya kumpa, watunga tu, basi leo ankwenda hivi, sijui walikuwa wafanya nini, namuona ntoka naye tena ankwenda hivi. Siku ya pili ukija wewe utakoma. Nasikia. Unsikia nini? Hivi na hivi ninaletewa habari. Mwambie akuletee senti mama, si habari. Angelikuwa kuletea chipsi, kuku, rafiki yako angelikuwa kuletea zawadi, akuletee senti. Hakuletei kheri yeye, akuletea habari tu, zingine uongo mtupu, kutoka huku apeleke huku, huku apeleke huku, alafu yeye kule na mume wake walala salama kabisa, hana wasiwasi. Akuacha wewe mumewe, ile siku yako pia huisherehekei, sio fahamu. Ile siku yako wapiga kelele paka unlala na kelele zako. Siku ya pili huyo mume enda nyumba ndogo taratibu kule na kupumzika na kula faluda, apigishwa faluda vizuri kule na yoga tashatengezewa na nini, vitu kama hivyo vitamu vitamu. Wewe akija siku ya pili pia utapigiwa, basi bwana wankula faluda na yogurt, sisi ndio tuna maziwa hapa. Ya pili yapita na kelele tu. Mume aongojea tu time ya Aisha maisha shaisha, huyo nda zangu nenda nyumba ndogo. Utabaki wala huu wewe mpaka ukome, miaka yenda miaka rudi, unkaa yule unkaa yule unkaa yule unkaa yule. Hawakuwa hivyo wakeze Mtume sallam. Tena wewe labda una mwenzako mmoja ama yani hawapiti watatu wenzako, wanne sio? Hao walikuwa 9. Yani Mtume sallam akitoka kwako leo arudi baada ya siku 9 ndio arudi. Fahamu? Si wewe leo kesho. Mtume sallam akitoka arudi baada ya siku 9 ndio arudi. Hafanya kelele zako. Ikipita sasa ongojea tena hiyo. Kwa hawaku walikuwa na akili sana, werevu sana. Radhiallahu anhunna. Walikuwa wakitembeleana, wakizuriana. Na haya yako katika mujtamaa. Ingawa yakitokea kama haya utawasikia wanawake wakimzungumza yule mwenzao, mjinga, atakubalije mjinga? Aonekana yule aliyefuata usawa kwa nani ni mjinga. Najua wanawake hawaudhi ya maneno, lakini ndio haki, ni ukweli, ndio ukweli ulivyo, sio? Naam. Alwaqfatu ar-rabi'atu ashara. Nataka kusoma alikuwa waqfa, lakini hii mvua nafikiri tusikizane sasa hivi. Nasikia kelele nyingi. Kwa nitasimama hapa. Lakini kwa nina hamu sana hapa kupasoma, maana kuna fimbo hapa kwa wanaume na wanawake. Lakini tutakuja kuchapana hizi fimbo kikao kijacho inshallah. Biidhnillah, Allah kitupa uhai na uzima. Kwa sasa kwa sababu ya kelele za mvua sitoweza kueleweka hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.